KUJIEPUSHA kuchanganyika wanaume na wanawake katika mitandao ya kijamii. Kuna watu wameingia katika shari kuhusiana na hili jambo la kuchanganyika baina ya wanaume na wanawake kwenye mitandao ya kijamii. Jambo linalokuwa linaanza katika hali ya kawaida. Inawezekana mtu ameweka group akaifungua akawa anaingia kila anayetaka, group likaingia na wanawake. Yasikia patikana baada ya hapo yanakuwa ni madhila makubwa. Lakini hasa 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 kwenye Facebook hatari yake ni kubwa. Mtu anapokuwa anafungua akaunti, basi ajiepushe na habari za wanawake. Na hao wanawake wenyewe kutokana na hali yao waliokuwa nayo hawaogopi chochote kile, na wanaingia hivyo hivyo. Wanaweza kukuta mwanamke anapambana na wanaume kukomenti kwenye mitandao ya kijamii, lakini vile vile kuna mambo ya kufuatana inbox na mfano wake. Na hii ni sababu katika sababu za kuwapeleka watu katika uzinifu. Kwa hiyo hii mitandao ya kijamii, watu wasipokuwa makini na wakaruhusu mchanganyiko, watafikia pabaya. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wala taqrabu zina, na wala msikaribie zina, innahu kana fahisha wa saa sabila, kwa sababu zina imekuwa ni uchafu na njia mbaya. Ay utruku zina, maana ya aya acheni kuzini, watruku asbabahu almusila ilayhi, na acheni sababu zote za kukufisheni katika zina. Sizini na muache kila sababu itakayokufikisheni kwenye uzinifu. Wa min asbabi zina, na miongoni mwa sababu za uzinifu, ikhtilafu rijali bin nisa fi tawasul alijtimai, ni kuchanganyika wanaume na wanawake katika mitandao ya kijamii. Jambo la hatari. Lakini kwa vile mtandawazi, habari zinazofikia ni mbaya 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 mno. Kwa lazima mtu anapokuwa anaingia katika mitandao ya kijamii awe na tahadhari kuhusiana na sehemu ambazo kuna mchanganyiko wanaume na wanawake, bali hata katika grupu zile za halali kukiwa na mchanganyiko baina ya wanaume na wanawake, bora wewe ujitoe zako. Watu wangapi wanafuata boksi na wadada, bwana, namba yako umechukua kwenye grupu kadha, mimi naitwa fulani, niko sehemu fulani, nataka niseme namba yako, useme jina gani, na wewe useme ya kwangu, ili tunaongeana status, tuwe tunawasaliana vitu sampuli kama hiyo. Lakini inawezekana watu wakutana katika grupu ya biashara huko, ukarimu ukaanza kupatikana, mwisho watu wakaingia katika hatari. Kwa hiyo sana lazima utahadhari kuhusiana na jambo hilo, lazima uwe makini kuhusiana na jambo hilo, ili kusudi usije kuingia katika hatari ya huo uchafu usiokuwa sawasawa, ambao ni fitna kubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameiacha. Tunasema taraktu fitnatan adarra ala rijal min an-nisa, sijaacha fitna ya kuwadhuru zaidi wanaume kuliko habari za wanawake. Kisha nasema fattaqun nisa, waogopeni wanawake. Kwa zile sababu zote za kuwafikisha watu katika vitu kama hivyo, watu wasikurubie. Kwa hiyo pamoja na uhalali wa kutumia mitandao ya kijamii, lakini upande huu watu wachukue tahadhari, sije badala ya kupata faida watu wakapata shari. Yaani.